Hata katika uchumi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-iktisadu nisful maishati, al-iktisadu nisful maisha. Budget, kupanga budget ndio nusu nzima ya maisha. Unapata mshahara 300, upangilie bajeti. Lakini unapata mshahara 300, unaonga 1000. Hata sirudi. Mmesikia wote? Bwana anasema rudia tena, nitarudia mara ngapi? Mshahara wako 3,000 unaonga 10,000. We maisha atakushinda tu. Umeukataa Uislamu. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, Mungu asa nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mwenye kukataa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaishi kinyume na watakavyoishi wale waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu nuwallihi ma tawalla, tunamsogomeza huko aende huko na maisha yake magumu, atabaki anakatu maisha magumu, maisha magumu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasaba wa kana aktharuhum mushrikin. Faakim wajhaka lidini alqayyim. Mungu anasema ukiaijiwa haya, hebu sasa jielekeze katika maisha ya Kiislamu. Nenda kaishi Kiislamu sasa. Acha maisha mengine ya kukopi unavyoona wewe. Tafuta katika kila unachotaka kukifanya, Uislamu umekwambia ufanyeje. Ndio faaqim wajhaka lidini alqayyim. Nenda kaishi Kiislamu. Jielekeze, jiachie, surrender. Ndio maana inaitwa al-Islam, al au al-istislam, manake umesarenda, umejikubalisha kwa Mwenyezi Mungu. Unaacha mipango yako, nafsi yako inatakaje, unaishi anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Faqim wajhaka lidini alqayyim min qabli an ya'tiya yawmun, kabla haijakuja siku ambayo la maradda lahu min Allah, isiyozuilika kutoka kwa Mungu. Siku hiyo haizuiliki, inakuja. Hebu nenda kaishi Kiislamu kabla haijafika siku hii ambayo inakuja kwa kasi na hakuna mwenye kuizuia. La maradda la, siku hii la maradda lahu, hakuna chochote chenye kuizuia na kuirudisha. Ngoja usifike, ngoja. Hivi kuna mtu anaweza kuzuia kesho hapo? Si unajikuta tu kesho, kesho kutwa, mtondogo, si mangapi, si Ramadhani imefika, imeondoka, Ramadhani nyingine.